Alhamdulillah, leo tuko katika ziara, tumetoka kwenye msikiti wa Haram, Masjid al-Haram, tumekwenda moja kwa moja katika viwanja vya Arafa, kwenda sehemu ambayo tutakwenda hapo inshallah mwezi 9 kesho kutwa, kwenda kusimama hapo viwanja vya Arafa, na ndio hija ilivyo. Maanake alhaju Arafa, hija ni Arafa. Bila kwenda hapo hija yako haikubaliwi. Na hapo pana historia kubwa sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anahama Maka kwenda Madina na wakimbia makafiri, alipita sehemu moja kwenye jabali. Tumekwenda kwenye hilo jabali leo na tumeliona, na baada ya jabali ndio tumekuja zetu hapa Arafa, ambapo alisimama Mtume kuhutubia. Alipanda mlima unaitwa Jabalur Rahma, akakaa pale akahutubu, akatuhutubia Waislamu wote yale maneno ya Mwenyezi Mungu anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo nimewakamilishia dini yenu na nimewatimizia neema zangu kwenu Mwenyezi Mungu, na nimeridhia kwamba Uislamu ndio dini yenu. Maneno hayo aliyasema Mtume juu ya jabali, na akasema almuslim akhul muslim, Muislam ndugu yake Muislam, msiumizane, msidhuriane, msiapizane, msiombeane mabaya, na wala usimtakie mwenzako mabaya, wala msichukiane. Pale akazungumza hutuba ndefu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ndo hutuba ya mwisho ya Mtume. Baada ya hapo Mtume aliondoka duniani. Masahaba wengine walifurahi sana, lakini masahaba wengine walijua, wakaanza kulia, wakajua kwamba sasa Mtume anatutoka. Basi tumekwenda leo kwenye viwanja hivyo vya Arafa kwenda kutizama hiyo sehemu na msikiti ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliswali, tumeuona pale, walillahi alhamd.
Ambaye hakuhudhuria hapa, maana yake siku hiyo atakuwa yeye hana hija, inabidi lazima mwakani au Mungu akimpa nafasi aje tena aje ilipe hija ile. Sawa?
Mtu akiwa hospitali itabidi atolewe aletwe.
Hata mtu akiwa hospitali analetwa hapa kwa machera, wapo ndani ya ambalesi wanaletwa, ili mradi kwamba ile siku awepo hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuja hapa siku ya mwezi 9.
Radhiallahu anhum.
Mtume alifika kwenye msikiti, kuna msikiti huko mbali huko, fikiria tumepita, lakini utauona kwa mbali, unaitwa Masjidi Namira. Hapo ndipo alipofika na akatoa hutuba na kusali sala ya dhuhuri na alasiri. Baada ya kumaliza kutoa hutuba kule, akaja zake akasimama hapa, mlima unaitwa Jabalu Rahma, akasimama hapa na kuwatolea masahaba maalum na nasaha mbalimbali, zile hadithi tunazoziita kwamba kama 10 wote walikuwepo hapa na wakawa wanasikiliza Mtume akizungumza bila kutumia nini maikrofoni, na kila mmoja alikuwa anasikia na kuwapa hadithi mbalimbali. Aya nyingine ziliteremka katika eneo hili, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Imeteremka hapa kwamba leo nimekukamilishieni dini yenu, sawa. Lakini miongoni mwa mambo aliyozungumza hapa alisema, istausu binnisai khaira, wafanyieni kina mama mambo ya kheri, msiwadhulumu. Fa innakum akhadhtumuhunna bikalimati llah, kwamba mmepewa kwa kuozeshwa kwa kutaja jina la Mungu. Kwa hiyo hapa alihutubia hutuba, unajua ya kuaga, mpaka wale masahaba wakasema hiyo hutuba iliyotolea Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonekana ndio hutuba ya mwisho. Kwa hiyo mambo mengi sana akazungumza. Alislam almuslim akhu almuslim, sio tunavyosikia zote alizozungumza akiwa katika eneo hili, la yadhlimuhu wala yushakiruhu, hamdhulumu wala hawagombani, Waislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo mahujaji tunakuja hapa ili kujua kwamba utakuja hapa na utasimama eneo hili kuanzia muda utakaofika mpaka magharibi.
Tutakaa hapa adhuhuri, alasiri, ikifika magharibi hatusali magharibi hapa, tutaondoka tutapelekwa Muzdalifa. Sawa. Na siku tutakayokuja hapa hamumkuti pale, patakuwa pamejaa tena watu mashallah, watasimama na jua lao, lakini watakuwepo pale kama vile mnavyoona, patakuwa pamejaa sana. Hata hiyo nafasi kuja kuipata ni bahati.
Ule mnara ndio alotolea.
Mnara umewekwa alama kuonyesha kwamba hapa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwamba ishara kuonyesha hapa ndipo aliposimama
Hii ndio Jabal Rahma. Na pale alipofika Mtume msikiti gani unaitwa?
Masjid Namira, ambapo Mtume alipokuja hija alihutubia mara nne. Moja alitoa pale Masjid Namira, nyingine alitoa Muzdalifa, na nyingine alitoa Mina, na nyingine Makkah al-Mukarrama pale msikitini. Sawa?
Sasa
Kwa hiyo hapa akawa anawapa masahaba maneno yale maneno yale ya mwisho kabisa, mpaka masahaba wakawa wanalia kutokana na ile hotuba ambayo na aliwaambia kabisa, huenda ikawa hii ndio hija yangu ya
tukitoka tu pale Muzdalifa tutatembea kwa miguu kutoka Muzdalifa kuja zetu maeneo ya Mina,
Anatuambia kiongozi wetu, mwendeshaji wetu, kwamba katika kempu bora duniani kote ni kempu hii ya Mina, na hapo mimi nampa gumba la 100% kwamba hii ndiyo kempu kubwa katika kempu zote ambazo zinaandaliwa na watu wa ulimwengu.
na ndo haya maeneo ya Mina.
Basi hii ni kempu kubwa au number 1 ambayo hapo ukiondoka unaondoka inshallah na ucha Mungu wa hali ya juu kabisa. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie hija mabrur wa dhamba maghfur wa tijaratan lan tabura inshallah.
Amin ya Rabbi, amin, amin, amin.
Amin ya Rabb. Hayo huko yote ni mahema eh? Nafikiri mnachungulia huko na huko, nayaona mahema mbele yetu yapo, kushotoni yapo, kuliani yapo. Hiyo ni kempu bora kabisa katika kempu ambazo
Hii ni kempu bora kabisa ulimwenguni. Katika kempu bora ni namba 1, maeneo ya Mina. Hapa ukikaa basi ucha Mungu unazidi maradufu, mashallah. Hapa Mina juu pana kilima na pana kimnara kimejengwa kidogo. Ni sehemu ambayo Nabii Ibrahim alipewa amri ya kumchinja mwanawe, na ndio pahala pale ambapo alimpeleka mwanawe kwa ajili ya kumchinja, na hatimaye akaletwa mbuzi au kondoo kutoka peponi na mtoto wake akawa hajamchinja. Lakini kwenye historia hiyo ya kumchinja Nabii Allah Ismail ni pale juu ambapo ni sunna sisi kuchinja wanyama mwezi 10 insha Allah taala biidhnillahi azza wa jalla. Hapa ndio maeneo ya Muzdalifa ambapo tutalala tukiwa tumetoka zetu Arafa. Tutakuja moja kwa moja kulala katika maeneo haya.
Napata faida kutoka kwa dereva wetu, anasema walipokuwa alikuwa Mtume akiwaambia masahaba wapite haraka sana, na hapa ndilipoteremshwa Suratul Fil.
Tutaswali magharibi na isha kwa kuchanganya. Walipokuwa masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitembea kwa miguu hapa, na ndipo masahaba walikuwa wakipita haraka sana eneo hili, na hapa ndio imeteremshwa Suratul Fil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil.
Hapa tunasema kwamba ni maeneo ambayo Abraha aliangamizwa,
Na hapa ndipo ambapo
ilikuwa Suratul Ababil, yani Suratul Fil.
kina Ababil wale waliokuwa wanataka kuvamia waliangamizwa na yule Afraha ambaye ndiye alikuwa alipanga mashambulizi katika ashabil fil, aliangamizwa hapa maeneo haya ya Muzdalifa.
Hapo ndio kumwangamiza huyu nani Abraha. Kwa hivyo ile eneo Mtume alikuwa akiwaambia masahaba Mfereji
Wa maji. Mfereji huu umetengenezwa na mkewe Harun Rashid wakati wake alipokuwa mfalme wakati huo, Amir al-Mu'minin Umar. Huu ni mfereji ulikuwa unatoa maji kutokea Maka mpaka uwanja wa Arafa. Kwa hivyo alitengeneza system maalum, mfumo maalum ili mahujaji wake kwa wakati kuanzia Maka kule mpaka Arafa, maji yalikuwa, na alitumia mali zake zote na zake zote kutengeneza mfereji huu.
Huu ni mfereji ambao alitengeneza mke wake Harun Rashid Alipokuwa mtawala hapa miaka hiyo, na huo mfereji umetoka kuanzia Maka mpaka Arafa. Hilo kuta mnaloliona ni mfereji maalum ulitengenezwa na mke wa Harun Rashid wakati wa utawala wake hapa miaka mingi sana.
Mama akitambulikana kwa jina la Bibi Zubaida,
Mama huyo alikuwa anajulikana kwa jina la Ibn Baina,
kuwa ni mke wa Harun, na yeye ametumia alichokipata katika neema za Allah kwa ajili ya kutengeneza akhera yake. Kama alivyotuambia Doktor, kila kitu chake alikitumia kuhakikisha kwamba wageni wa Allah mahujaji wanafaidika na zile neema ambazo amekuwa nazo, na alhamdulillah sadaka yake hii inaendelea mpaka ila an taquma saa, mwenye Allah subhanahu wa ta'ala ananielewesha. Lakini mama kajitengenezea akhera yake, si haba. Ametoa mfano kwa kina mama wengine ambao pengine na wao wana maeneo kuweza kutengeneza mambo ya kheri kama hayo.
mke wa mfalme, lakini mke mwema ambaye katoa fedha zake kutengeneza mfereji wa watu kupata maji kutoka Maka mpaka katika Arafa.
Sasa sijeke mwenzao huyo Allah alimpa taufiki kuweza kuitumia fursa ya neema aliyoipata kuitengeneza akhera yake, na Allah atamkabalia inshallah.
Ni mbali sana, na ametoa sadaka yake mama huyo mke wa Harun Rashid, na mpaka leo watu wanafaidika ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Mfereji huo mama anakula neema zake.